ITV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kualika karibu ukaribie. Kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo ni kipindi maalum maksusi kwa ajili ya wewe mtazamaji unayetutazama kwa ajili ya kustarehe na wewe unayetutazama kwa ajili ya kupata njia ya kutoka. Lete divu yako, DVD yako, weka getini, andika jina lako na namba yako ya kisanii. Hapa utatendewa haki, na namba yako ya simu hapa utatendewa haki. Hapa ndio ITV. Nikuonjeshe kidogo. Si mpofu kupapasa, ITV unaijua. Si mpofu kupapasa, ITV unaisikia. Ni wewe unayefanya na ringa, ni wewe unayefanya na tamba, ni wewe mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV ndio unanifanya mimi na ringa na tamba. Wageni wangu karibuni.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Maisha wananitaga Mike Chata Mnyama kutoka Unyamwezini.
Chris Model Classic, mtu mbaya.
Chris Model Classic. Chris Model, ulikuja hapa ITV tulikufanyia kipindi, baada ya simu zile zilizopigwa nyingi umepata management.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Haya, management gani umepata?
Kampuni ambayo inanisimamia inaitwa FBG Trust Company, ndio inasimamia kazi zangu na ndio imenitengenezea video mpya kwa Hanscana. Yeah.
Na wimbo wako ambao ule sio sawa, kwa hiyo umetengenezewa video nyingine mpya.
Yeah. Yeah, nimetengenezwa video mpya.
FBG Company wanashughulika na wanamuziki?
Trust Company. Yeah. No, hawashughuliki na wanamuziki na mimi ndo mwanamuziki wa kwanza kusimamiwa na hiyo kampuni. Yeah.
Kwa hiyo walivutiwa na wewe.
Yeah, walivutiwa na kazi yangu, baadaye tukaingia kwenye biashara ya music kama hivi.
Wajaluo?
No, sio Wajaluo, ni watu wa Bukoba.
Maana labda watu wa nyumbani.
Yeah. Hapana, sio Wajaluo.
Sasa unafaidika nini na hiyo kampuni toka uingie mpaka sasa hivi?
Okay.
Kuna kitu gani ambacho unaona sasa hivi kimenitoa kule nimekuwa kama star hivi?
Okay. Mimi sio kama star, mimi ni star. Yeah, mimi ni star. Kampuni imenisaidia kutengeneza video mpya. Pia imenisaidia nimetengeneza nyimbo na Bella. Nimetengeneza nyimbo na mastaa wanne, Christian Bella, Jux na Joe McKean, nimetengeneza na Bella 9 na Baraka the Prince. Hizo nyimbo zote tumesha rekodi, zipo tu ndani. Kwa hiyo tunasubiria tu hii afu tuanze kutoa moja baada ya nyingine. Lakini video yangu nyingine pia inakuja siku ya Jumapili tunashoot. Niko na Christian Bella. Kwa hiyo kampuni inasaidia vitu vingi sana. Na pia nashukuru sana kampuni yangu kwa kunipa gari la kutembelea. Jamani, FBG Trust Company nawapenda sana. Sana sana.
Ushapata mpaka na gari ya kutembelea?
Yeah, Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa ITV, Chris Model alikuja hapa na wimbo wake sio sawa. Wale watu walivyouona hiyo kampuni yake ambayo inamdhamini wakaufumua ule wimbo, wamemtengenezea video nyingine mpya kwa Hanscana, Na sasa hivi amepewa na gari kupitia hapa hapa Hawavumi Lakini Wamo. Hakupoteza muda hapa. Kama unakuja na uwezo basi mambo yako yatakwenda vizuri. Kama unaweza kuja vile vile na uwezo lakini bahati ikawa sio yako, basi unasubiri tu, kila kitu kinakwenda na bahati. Hebu kwanza watu wape ule sio sawa ambao video ilikuja afu umetengeneza video nyingine.
Usikujua na maana kweli mapenzi upofu baby sawa. Haya mapenzi yalikwepa tapita wendo dawa. Ipo siku tanikumbuka baby sawa. Haya mapenzi yalikwepa tapita. Hivyo.
Mzee mzima,
Yes.
umeniambia unaitwa?
Mike Chata Mnyama.
Unafanya muziki gani?
Nafanya raga.
Raga.
Yes.
Hebu tupe kwanza watu wasikie hiyo raga.
Akikatiza lawama, amini nafanya raga na chakacha. Nachanganya vitu viwili.
Twende kazi.
Akikatiza lawama hata nikimwona roho inahama.
Angalia pale kama.
Huyo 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 ndo kichuna, huyo usimwona kakuchuna, kule kagombania mabwana, huyu mtu na hisia narana.
Na.
Haina haina. Yes, hiyo naitwa Haina, ndo nyimbo yangu ya kwanza kuifanya 2009. Ndio ikanipatia watu wakaniambia unaweza kuimba, acha kucheza. Nilikuwa nacheza tu nyimbo za wasanii wakina Fally Ipupa nini.
Kwa hiyo wimbo uliotuletea hapa unaitwa?
Nimeleta wimbo wa Mapema ambao ndio wimbo mpya ambao nimefanya 2015.
Unaitwa Mapema.
Mapema.
Safari yako sasa ulianzia wapi, umetoka wapi mpaka mwaka huu umetuletea huo wimbo?
Kama kawaida safari yangu ya muziki ilianza rasmi 2009 ambapo niliandika nyimbo ya Haina na watu wakaelewa kama naweza nikafanya muziki na watu wakanisupport sana, wengine wakajichanga changa kwamba nenda studio. Kipindi hicho nilikuwa sijapata nafasi ya kwenda studio. Baada ya kupata nafasi ya kuingia studio ndio nikafanya hiyo nyimbo ya Haina acapella.
Baada ya kuingia studio watu wakasema naweza sana. Sikupata bahati ya kurekodi video yake. Ila baadaye watu walivyojichanga changa nikawa na nyimbo nyingi za kufanya, nikawa nimechagua mapema ndio nirekodi na kuifanyia video. Kwa leo hii ndugu mtazamaji wa ITV na kipindi hiki cha Hawavumi Lakini Wamo, utapata kushuhudia video mpya kabisa nzuri, inaitwa Mapema.
Mapema.
Yes.
Umeanza muziki mwaka 2009. Kwa nini unafikiri mpaka sasa hivi hujulikani?
2009. Mpaka sasa hivi sijulikani, nilikuwa mikoani na nyimbo zangu nilikuwa sijapata bahati ya kuzitambulisha kwenye media kama hivi. Kwa hiyo hicho pia nilijua kwamba hiki kabla sijazipeleka kwenye media namna hiyo ulivyoona nimefika hapa, ilikuwa ni ngumu sana kutoboa kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa ananielewa, ananielewa tu wa ukanda ule. Unakuta unafanya vizuri watu yani wanakubali sana usipopanda stejini, kama kuna msanii mkubwa kaja, wanasema hapana bana, sisi hatujalizika fulani pande hapana pande. Lakini sasa watu wakajichanga mpaka wengine wamechanga na uliwezi amini kwamba mimi niweze kufika hapa.
Sawa sawa. Muziki una shughuli ndefu.
Sana.
Na wewe unaimba muziki raga unasema.
Raga na chakacha.
Unafikiri utatoka na raga kwa sababu ni muziki ambao wanaotoka wanakuwa si wengi?
Kutoka sio aina ya mziki, kutoka ni ubunifu. Maneno ni yale yale obvious yanayoimbwa. Huyu ataimba nini, ataimba mapenzi, ataimba nini, lakini kinachoimbwa ni kile kile. Lakini anayetoka unaweza ukaona hata Chris anachokiimba ni kile kile waliimba, Baby Sawa waliimba wengine. Lakini kwa nini yeye kaja kaimba na akachukuliwa? Ni ubunifu. Kwa mimi nahisi ubunifu yangu ndio itanifanya nitoke. Sio aina ya muziki ninayoifanya. Ubunifu wangu ambao nimeuchanganya na vionjo fulani ambavyo nimeviweka pale ndivyo vitakavyonifanya manager anayesubiria mtu akumanage aone kwamba huyu ni sawa. Anaweza kanifanyia biashara mimi.
Sawa sawa.
Yes.
Chris Model, sasa hivi unawadhamini, wanaruhusu mtu mwingine kuja kuwekeza kwako au wao wameamua kuwa na wewe tu moja kwa moja?
Hapana, wameamua kuwa na mimi, hawaruhusu mtu yote kuja kuwekeza. Yeah.
Kwa mfano kama mimi nataka nikusaidie sasa, sipati nafasi hata kwenda kwa wao, sio kuja kwako, kwenda kwa wao kwamba jamani, kijana mimi nataka na mimi kuna wimbo nataka ni arekodi nimlipie.
Hauruhusiwi kwa sababu wenyewe wanafanya kila kitu.
Wimbo hapo uliimba wa nani siku hiyo ukawa umevutia watu wengi?
Niliimba nilipeana kopi ya Barnaba. Yaani kama vile nilimpita B hivi, lakini hivyo ni watu walisikia sana.
Hebu kwanza wape tupe kwanza watu waisikie wimbo ambayo watu uliimba kwa uwezo mkubwa sana.
Haijalishi uko nyuma nishakufanyia mangapi, haijalishi huyu ndo wangu wa milele, moyoni simwachi. Naomba Baba yabariki mahusiano yangu leo, kumpenda nimempandisha cheo, uko nyuma nishafanya fanya mengi kibao. Vigeregere ndo vilie sana leo, wenye usazao wabaki makwao, nikumbate tukomeshe mbaya zao. Wow. Nakuombea Mola akupe uzima, akulinde sana baby, nakupenda kweli. Hivyo.
Chris Model, classic best.
Melody. Mtu mbaya. Sasa hivi wananiita mtu mbaya. Yeah.
Mtazamaji unamuona huyu anaitwa Chris Model, ni msanii ambaye alikuja hapa kwenye Hawavumi Lakini Wamo, amepata management. Amekuja kutushukuru watu wa ITV hapa. Safari yako ya Mwanza, kutoka Mwanza sasa umekuja hapa kwa ajili ya kipindi au unaishi Dar sasa?
Mwanza mpaka. Nimekuja kwa ajili ya kipindi. Nimetoka Mwanza, nimefuatilia hiki kipindi.
Wimbo umesema unaitwa
Au wimbo mpya ni unaitwa Mapema.
Mapema. Umefanya wimbo na Christian Bella ndo ambao unakuja. Bella ulimfuata?
Yeah, management ndo ilimfuata Christian Bella, tukakutana naye tukafikia mwafaka and then tukaenda studio kurekodi. Kwanza nienda mimi studio peke yangu nikaigiza vocal, afu tukamtumia nyimbo WhatsApp akasikiliza, akatiki. Kwa hiyo akaja tu akafanya, tukafanya. Unajua Bella ni mtu ambaye hapendi kupoteza sauti yake, yani anapenda kazi nzuri. Anapenda kwanza ufanye kitu ndo mwambie afanye. Ukishafanya kazi nzuri mnafanya.
Bella amekwambia nini?
Alichoniambia kwamba mimi nijitahidi tu, unajua game la kibongobongo ni ngumu. Kwa hiyo nijaribu kuwa mbunifu sana kwa sababu nyimbo nilofanya na yeye ni bonge la nyimbo. Imempendeza sana.
Chris Model ulipokuja hapa ulisema kwamba wewe ni mwandishi wa nyimbo, umeandika nyimbo nyingi. Ulipotoka hapa hukupata watu ambao wametaka uwaandikie nyimbo?
Nimeshaandikia watu wengi sana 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 sana. Na hata nyimbo ya Maua Sama, kuna nyimbo mpya pia naandika soon.
Ushawaandikia.
Wow.
Yaani mimi naandikia watu wengi sana hadi mastaa, lakini sipo tayari kuwataja sasa hivi kwa sababu najua njia yangu ni moja ambayo nataka niende nao sasa. Mimi ni star, kwa sasa hivi najengea mazingira fulani ya ustar.
Kwa hiyo bado unaendelea kuwaandikia nyimbo?
Yeah, bado naendelea kuandikia, wanitafute tu, wakaribie, tunafikia mwafaka. Unakuja tunafanya kazi. Sasa hivi sikuandiki kama Chris wa zamani. Yaani sasa hivi utaka kufanya kazi na mimi, kwanza unakaa na management yangu, mnafikia mwafaka. Kwa hiyo mkishakubaliana ndio mimi ninaambiwa Chris fanya kazi. Unanipa idea yako, Chris nataka unaandikie nyimbo ya hii. Nakwambia okay, ngoja nikae mezani nikuchoree kitu. Na kuchorea mwenyewe unafurahi, unaenda kurekodi.
Hivi Chris, wakati unakuja kwenye Hawavumi ulitegemea kwamba majibu yatakuja mapema tu ukapata management na ukapewa na gari ya kutembelea, ulitegemea itakuwa mapema hivi?
Hayo yote ni ya Mwenyezi Mungu, lakini sikutegemea. Sema ni ndoto yangu kubwa ni kumuomba Mungu kila siku niwe na management. Sababu nilikaa siku nyingi sioni mwelekeo wa muziki wangu, nafanya tu lakini sitoki. Mwenyezi Mungu alivyoshusha baraka, ndio hivyo nimepata manager, lakini sikuwaza kama kweli mimi Chris nitakuja nitembelee gari. Nilikuwa naona tu wenzangu wanatembelea, natumuliwa tu mavumbi, mimi napanda pikipiki, lakini sasa hivi hamna. Nakaa naendesha fresh tu. Nimepunguza bajaji jamani, sasa hivi sipandi bajaji.
Huyo ndio Chris Model. Baba, umemsikia Chris Model, safari yake ilianzia hapa hapa Mwanza.
Ya nilikuwa
Mziki wa huo unaofanya waraga uko vipi?
Mwanza soko la muziki ni kama nilivyokuambia. Mwanza sasa hivi sasa na tunaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine mashabiki wameshaanza kuelewa muziki. Sababu nakumbuka hata shindano ambalo nimewahi kushiriki la Super Nyota ilikuwa 2012 amini. Waimbaji walikuwa ni wengi sana. Tulikuwa waimbaji wengi na hata support ya watu imeonekana ni kubwa, ndio maana nimesema mwanzo kwamba support ya watu wameshauelewa muziki. Sasa hivi wasanii au chipukizi tunaokuja tunakuwa tunahitaji management, mtu wa kusimamia kazi zetu. Lakini kama ni support wa Tanzania kiukweli wanaonekana kwamba wanaupenda sana muziki, wameuchukulia kama muziki ni kazi sasa. That's why nimesema kwamba si muziki kiukweli watu wameuelewa, na bahati nzuri naweza kusema kwa upande wangu mashabiki zangu wamenielewa sana. Na ndio maana mpaka imefikia sehemu mpaka wengine wakasema bana, kwa nini usiende hapa na hapa na hapa? Na ndio imefikia sehemu wengine wamejichanga mpaka nimefikia kwenye kipindi.
Sawa sawa. Chris Model, tuangalie sasa kichupa chako ambacho kimetengenezwa kipya sasa.
Vizuri sana. Okay.
Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho kutoka kwa Chris Model, sio sawa. Hicho kimetengenezwa kwa producer mahiri kabisa, anaitwa Anskana.
Unscan.
Kula maneno haya.
Sio sawa. Samini umeniacha jangwani, mina kiu kwangu wendo maji. Samini unanitesa mimi, kisa sina pesa nimeshuka thamani. Hata swara ni mnyonge kwenye pori, lakini udumu na mwenzie. Aha, aha, aha. Hazukuri monana, nilikufananisha na upepo mzuri, sikujua una maana, kweli mapenzi upofu, mimi naumia. Hazukuri monana, nilikufananisha na upepo mzuri, sikujua una maana, kweli mapenzi upofu, baby sawa. Haya mapenzi yalikuwepo, atapita wendo dawa. Ipo siku utanikumbuka baby, sawa. Haya mapenzi yalikuwepo, atapita wendo dawa. Ipo siku utanikumbuka. Ah, ah, ooh, ah, ah, ooh. Siku hizi penzi limekuwa balaa, wengi wanachakachua. Siku hizi penzi limekuwa chang'aa, ukichanganya unalewa. Unayemthamini ya kuthamini, unayemwamini na anavunja yamini. Ulikuwa joto kwenye baridi, mvua kwenye njaa, mbona umeniacha mi? Umenigeuza yatima, mapenzi sina mbele wala nyuma. Umenifunga kitanzi porini, ni nani wa kuniokoa we? Hazukuri monana, nilikufananisha na upepo mzuri, Sikujua una maana kweli mapenzi upofu, mimi naumia. Hazikuri monana, nilikufananisha na upepo mzuri. Sikujua una maana kweli mapenzi upofu, baby sawa. Haya mapenzi yalikwepa tapita wendo dawa. Ipo siku tanikumbuka baby sawa. Haya mapenzi yalikwepa tapita wendo dawa. Ipo siku tanikumbuka. Oh mama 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 mama. Oh mama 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 mama. Oh mama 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 mama. Oh mama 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 mama.
Naam mtazamaji, umeuona wimbo. Sasa hivi si, yale maneno kwamba sijui usimuhukumu kwa video yake, si hivi, yale tena hayapo. Wimbo mzuri, video nzuri, sauti nzuri, sauti imetoka, mwimbaji ana uwezo. Chris Model ni mwimbaji ambaye ana uwezo wa kuandika nyimbo, manake ndio utunzi wenyewe huo. Ana sauti, anaimba sauti zote kuanzia tenor, alto, soprano, anatambaa humo na anapiga vyombo vile vile.
Pia napiga vyombo.
Chris, unapiga chombo gani na chombo gani?
Mimi napiga gitaa hata zile ngoma na napiga.
Anapiga na gitaa. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Nafikiri umeuona huo wimbo unaoitwa Sio Sawa. Umetoka Mwanza umekuja hapa.
Yes.
Hapa kuna sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi ya Kila Mmoja. Unafunguka, unaongea kile ambacho kimekuleta, ambacho unakihitaji. Umetoka, mimi nimekuuliza maswali mengi, umetoka mbali.
Sawa.
Kitu gani kimekuleta Funguka sasa?
Okay, mtazamaji wa kipindi hiki cha Wavumi Lakini Wamo, mimi ninachohitaji zaidi na zaidi ni management, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kama ni support wa Tanzania ameonekana kunisupport sana, mpaka huwezi amini kuna nyimbo ambao nilifanya, baada ya kuifanya ile nyimbo sijafanya video, lakini watu wakaniita kwenye sherehe, kulikuwa na sherehe fulani, lakini pale pale wakajichanga wao wakasema tunaita kameramani, ili tukio la kuja hapa msanii kama huyu hapa ni kama vile neema. Tukashoot ile video pale pale, lakini yupo wa Kimanga, kumbe yule wa Kimanga karibu na Lusahunga hajahongwa lishaonja ni kama Waigunga.
Wimbo gani?
Usinichunie, usinichunie mama, mitakupeti peti. Hiyo nyimbo niliimba pale, baada ya kuimba watu wakasema hapana, haiwezekani. Wakaita kameramani wakajichangisha pale, tukashuti pale pale. Na sasa baada ya kushangaza mimi nimeiona YouTube nyimbo watu wameshaipost tayari YouTube, na maana nimeshavuja ile nyimbo, ilikuwa ni audio nzuri ambayo nilikuwa na plan nije ni shoot vizuri, lakini ndo kama hivyo. Sasa sijajua Mtanzania ambaye amekwisha itizama ipo vipi, lakini ndo kama hivyo. Kwa hiyo ninachokihitaji zaidi
Kwani ikiwa kwenye YouTube huwezi kuishuti tena?
ndo hapo sasa management. Nikishapata management ndo wana uwezo wa kuweza kupangilia, lakini ndo kama hivyo upcoming mambo ya mshiko kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo ndio maana hapa nasema kwamba support kwa Watanzania imekuwa ni kubwa sana, na nimewaona kama ni watu fulani wanamhitaji Mike Chata Mnyama aweze kujiunga kwenye mstari ule ambao ni wa wasanii ambao wanakubalika. Hivyo naomba management, kama kuna mtu anahitaji kumanage na vitu vingi sana, vingine nashindwa hata kama nitakuja nivishoot, na nyimbo nyingi nimerundika, huwezi amini. Zote zimeshutiwa, kuna ambazo zimeshutiwa na zingine ambazo bado ziko kwenye daftari. Hivyo ninaomba management, mtu ambaye anahitaji kumanage ndicho nachokiona, lakini support wa Tanzania ameonyesha kuni support sana.
Sawa sawa.
Okay.
Mimi ninafurahi sana nimeongea na wewe na mtazamaji umemwona huyu bwana ametoka Mwanza amekuja kuutafuta muziki, ametoka Mwanza amekuja kuutafuta muziki Dar es Salaam na arudi Mwanza. Kwa hiyo wewe wa Mwanza utakayemuona, wa Dar es Salaam, wa nchi yoyote, kwa sababu hapa hii ni super brand, habari ya dunia, tunaonekana dunia nzima.
Okay.
Kwa hiyo atakayekusaidia humjui, anaweza kuwa atakayekusaidia ndo anayekutazama leo.
Yes, of course.
Chris Model, kabla hujafunguka, mimi nataka uniimbie ile Sio Sawa, nataka uniimbie wimbo wa Sio Sawa wote. Alafu ndio ufunguke.
Sababu ndio wimbo ambao umebadilisha maisha yako.
Okay.
Yes.
Watu waone kwa sauti ile ambayo namjua kwamba huyu ndio Chris Model.
Okay. Samini umeniacha jangwani, mina kiu kwangu wendo maji. Samini unanitesa mimi, kisa sina pesa nimeshuka thamani. Hata swara ni mnyonge kwenye pori, lakini udumu na mwenzie. Hadhuri mwanana, nilikufananisha na upepo mzuri, sikujua na maana kweli mapenzi upofu, mimi naumia. Hadhuri mwanana, nilikufananisha na upepo mzuri, sikujua na maana kweli mapenzi upofu, baby sawa. Haya mapenzi yalikwepa tapita wendo dawa, ipo siku tanikumbuka baby sawa. Haya mapenzi yalikwepa tapita wendo dawa, ipo siku tanikumbuka. Siku hizi penzi limekuwa balaa, wengi wanachakachua. Siku hizi penzi limekuwa chang'aa, ukichanganya unalewa. Unayemthamini akuthamini, unayemwamini na anavunja yamini. Ulikuwa joto kwenye baridi, mvua kwenye jambo, na umeniacha mimi. Umenigeuza yatima, mapenzi sina mbele wala nyuma.
Wala nyuma
Umenifunga kitanzi, nani wa kuniokoa we?
niokoa. Bwana umemsikia Chris Model.
Msikia jamani.
Sasa sauti yako wewe na huyu ndio watu ambao mnaweza mkatengeneza collab sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mnaweza kutengeneza collab, sauti zilikuwa zimefanana, mtu anasema huyu nani, huyu nani, lakini nyinyi mkitengeneza inatoka bonge la dude.
Okay.
Funguka sasa, nini kimekuleta hapa? Management ushapata Chris Model, umepata nini tena?
Shukuru sana Watanzania kwa kunipa support Chris Model. Watu ambao mnaangalia nyimbo yangu YouTube, nawashukuru sana. Na pia kitu ambacho naomba Watanzania wasubirie kazi mpya ya Chris Model inaitwa Kuwa na Huruma. Niko na Christian Bella studio, ni kwa Manwater na video na shoot siku ya Jumapili. Kwa hiyo msubirie tu vitu vizuri kutoka kwa Chris Model, na kila mkoa wasubirie Chris Model anakuja kwenye Fiesta. Pia ukitaka kuangalia nyimbo yangu mpya Sio Sawa, unaingia YouTube, andika Chris Model Sio Sawa official video, ni follow Instagram natumia Chris Model Classic and Facebook, Twitter. Hivyo yani nashukuru sana Tanzania, nashukuru sana management yangu FBG Trust Company. Mungu aendelee kuwapa nguvu wa kunisupport kijana wenu. Nawapenda sana. I love you Tanzania. I love you ITV. Thank you so much.
Asante sana. Mimi nawashukuru sana, na wewe nasubiri baada ya miezi miwili mitatu uje na wewe kushukuru hapa ITV.
Okay. Hamna shida. Na mimi pia nilikuwa sijawaambia kwamba napatikana wapi nyimbo yangu hiyo mpya ya Mapema. Ni kama nilivyowaambia kwamba hiyo nyimbo ya Mapema ipo YouTube tayari. Ukitaka kuicheki unaandika tu Maisha Mapema kwenye Facebook. Ukitaka kunifollow andika Maisha Chublo. Napatikana hivyo na utaona vitu vingi sana, vitu vingi, na kuna nyimbo nyingine ambao kama nilivyowaambia imevuja, lakini utaiona pia, ni nyimbo nzuri.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wasanii wapo wanne, nipo na hawa wamemaliza, usiondoke kwani wanakuja wengine. Baada ya hawa kuondoka wanakuja wengine. Hapa ndio ITV. Kuna mzee wa magita sasa linakuja gita, usiondoke usikilize gita. Na mtazamaji, sasa hivi tumerudi tena. Naona kuna gita hapa. Hebu tutwangie kwanza kabla tujaanza bwana.
Sio mwingine ni kidume cha Makete Bendi. Nimewasili mjini Njombe. Warawera mama, warawera yo, warawera
Hicho kinaitwa Kidume cha Makete. Na goma hapo umeliona Makete Bendi. Bwana mzee mzima, umeona mzee wa Makete?
Yupo vizuri. Tayari sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina la kuzaliwa kwangu naitwa Festo Sanga, jina la kiusanii naitwa Makete Bendi.
Makete Bendi, bendi ya mtu mmoja hiyo.
Ndiyo, ni bendi ya mtu mmoja, jeshi ambalo nalikati tamaa, nazidi kusonga mbele.
Sawa sawa. Na wewe unaitwa nani?
Kwa jina langu halisi naitwa Mzaliwa Christopher, lakini kwa jina la sanaa la mziki naitwa Krista. Ukipenda unaweza kumalizia Mamelody, Krista Mamelody.
Krista Mamelody.
Yeah.
Mamelody yenyewe yamo. Yeah. Unafanya muziki gani?
Mimi nafanya Bongo Flava.
Umetuletea wimbo gani hapa?
Wimbo ambao nimekuja nao unaitwa Siwezi.
Siwezi.
Yani,
Hebu kwanza tupe kwanza tusikie hiyo Siwezi kwanza. Vokali imo.
Si unajua baby, maisha bila wewe siwezi. Si unajua baby, kuishi bila wewe siwezi. Siwezi mama we, siwezi. Tutaishi vipi mpenzi, hata kila kigali chetu cha mkopo nasikia kimepata ajali. Mawazo mengi yananizonga, sijui mimi niende wapi. Pia mama wa nyumba naye kapiga simu anadai pango yake. Na umwa siwezi kutembea, tutaishi vipi mpenzi? Mama wa bana banje na ukuna mukunzi, sinchobora kukureka. Si unajua baby, maisha bila wewe siwezi. Si unajua baby, kuishi bila wewe siwezi. Siwezi mama we, siwezi. Yeah.
Hapo watu wanataka kuone hiyo sauti yako nzuri, uwezo wa kuimba unao, tunzi nzuri, muonekano wako ndio huo wa kisanii, si mnajua nyinyi tena watu wa Bongo Flava mna raha, wana chochote kile wewe unatupia unaenda kufanya show.
Sasa ni kweli. Sawa sana. Safi sana.
Historia yako ya muziki mpaka umetuletea hapo wimbo unaitwa Siwezi, ulianzia wapi mpaka sasa hivi na wimbo Siwezi?
No. Yaani story ya muziki wangu ni ndefu sana. Nimeanza mwaka 2005. Nakumbuka nimeanza muziki 2005, ni wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa ni masuala ya kampeni. Nimeimba kipindi hiko tunaimbia mabiti ya watu. Mpaka sasa hivi hapa nilipo, kwa ni safari ndefu sana, nipo kwenye game. Bado sijafanikiwa, lakini naamini.
Unafikiri umekwamia wapi?
Yeah.
Kwa sababu sauti yako nzuri.
Vikwazo ni vingi kwa wasanii ambao bado ni wadogo, ni vipingamizi vingi tunavyokutana navyo. Na mziki kama tunavyofahamu, mziki yani bila hela utaishia tu kusifiwa, bwana una kipaji unaweza, lakini bila management bado utaendelea kufeli. Kwa hiyo yani nimefeli kwenye usimamizi, sina manager.
2005 mpaka sasa hivi 2016, miaka 11.
Muda mrefu sana. Yeah.
Unafikiri watu waliopata mameneja walitumia njia gani ambazo wewe imeshindikana kupata hizo njia?
Yani mpaka mimi sijui niseme sina bahati, kwa sababu ukiangalia nimeshajaribu kuwafuata watu wengi, nimeshawafuata wasanii, umeona, nimeshakutana na Peter Msechu akina Juma Nature, unaona, lakini yani bado ile kusema kwamba sijui niende studio kurekodi nikutane na mastaa nini, hiyo sana ipo. Na rekodi studio yote ndani ya Dar es Salaam na uwezo wa kurekodi. Sema nakwama kwenye video na kwenye promo.
Hii video yako ndio ya kwanza.
Unaona bwana. Ya hii video ni ya kwanza, yani ya kwanza.
Miaka 11 ulikuwa ukisubiri kutoa muziki au ufanye kazi nyingine yoyote, umetengeneza nyimbo ili utoe?
Nilikuwa nafanya mziki pia, nilikuwa najifunza kupiga vyombo vya mziki kama gitaa. Nilikuwa nipo pia darasani nasoma ya hivyo. Kwa sababu nimeanza mziki nikiwa shule ya msingi. Yeah.
Sawa.
Na nakumbuka kabisa wimbo nilivyoandika ule wimbo wa kampeni, kipindi hiko nilikuwa naimbia mabiti ya watu, nilikuwa sijaweza ile kwenda studio. Unaona, na kusema ukweli kwenye game, watu ambao wamenishawishi kuingia kwenye game wala sio mastaa, wasanii wadogo tu underground kama mimi. Na nakumbuka wimbo wangu wa pili ulikuwa ni wimbo wa shule. Baada ya kumaliza shule ya msingi nimeingia sekondari, kwa sababu nakumbuka kipindi hiko shule yetu ilikuwa ni mpya. Tulikuwepo wasanii kama watatu, lakini bado ikawa inaonekana mimi na kipaji kuliko wao. Kwa hiyo tukaambiwa tutunge wimbo wa shule.
Nikatunga wimbo wa shule, wote tulitunga, wote wasanii tulitunga pale, tukashirikiana na wanafunzi, tukapigia kura, tukajikuta wimbo wangu ndo umependekezwa. Kwa hiyo kuanzia hapo niliendelea mpaka kuna kipindi nilikuwa nafanya interview kwenye redio, mimi nyumbani Kigoma. Interview yangu ya kwanza nimeifanya pale na wimbo ule nikauimba, nikarekodiwa pale, yani nipo darasani watu wananiambia bwana tumekusikia nini, umefanya vizuri, ile support nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi bado ya.
Sasa hivi uko wapi sasa? Bado uko Kigoma?
Hapana, mimi naishi Dar es Salaam muda mrefu sana. Nilipomaliza shule tu nipo Temeke, wilaya Temeke.
Dar es Salaam uko wapi sasa? Temeke. Kwa hiyo uimbi Kisingeli. Unajua huyo sasa hivi ndo anatoka, kuna kina Manfongo, kuna dogo gani walofanya wimbo na Mheshimiwa Professor J.
Na Profesa J sasa Ya staili zote zinawezekana kwa sababu msanii, hapana, msanii habagui, staili zote zinaenda kwa sababu nakumbuka kipindi hiko mziki ulikuwa ni biashara sawa, lakini ulikuwa hujua biashara kama sasa.
Au kukaa karibu na bahari sio lazima uwe mvuvi.
Kwa hiyo yani mziki wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo yani ile mabadiliko yale, kwa hiyo ina maana hata uwezo wa kusema kwamba nibadilike bwana Kristo anaimba sijui singeli nini, naweza, lakini kwa sasa hivi naimba, sijamia huko. Lakini ikiwezekana nitaimba kwa sababu hata mheshimiwa na rap lakini kafanya singeli.
Sawa sawa.
Yeah.
Mzee wa Makete, safari yako ya muziki na wewe imeanzia wapi?
Naam baba. Muziki nimeanzia Makete kijijini pale. Nilikuwa naimba, nilianza kujifunza toka enzi za babangu. Alikuwa anapiga gita lakini alikuwa hajui wapi atarekodi. Kwa hiyo zile obi bado zimeendelea hadi kwenye familia. Baba yetu amefariki wakati bado mimi ni mdogo na kumiliki gita siwezi. Na vile vifaa vilipotea kwenye msiba, kwa hiyo tukawa tumeishia vile. Lakini baadaye kwa sababu hobi yangu ya muziki ulikuwepo. Toka niko shule nilikuwa naimba, natunga mashairi, lakini nisikujua kwa kurekodi wapi. Na maisha ya mjini watu tulivyo wakinga waoga kuja mjini. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza kupitia vitu fulani, kwa kupitia ITV, michezo nini, basi mimi nimeamua kusonga mbele. Nimetoka nani Makete, nimekuja Makambako, nimeanza maisha pale. Nina familia, nina mke na watoto wawili. Kwa hiyo naishi kwa njia biashara yangu. Mimi ni mfanya biashara, nina mgahawa, nina kibanda cha nguo pale. Kwa hiyo muziki nimeuweka kama ni jirani, ni kazi maalum kama sana kazi nyingine. Nimeung'ang'ania na ndio maana nimeamua kufika Dar es Salaam. Kabla sijafika Dar es Salaam, kuna changamoto ilinikuta. Kuna mtu mmoja alitudanganya, akatuambia inatakiwa tuwasili Misri, tukapeperusha bendera ya Tanzania. Tukaja kikundi watu kama 25 na mimi nikiwemo kwenye kundi lile.
Wazee wa ndimu au mkati wa ndimu.
Ninapofika pale ikabidi mimi nilikuja na gita langu. Wenzangu walikuwa na ngoma na nini, ngoma tofauti, makabila tofauti. Kwa hiyo tunapofika hapa akatutelekeza Kigogo Mbuyuni. Baada ya kuona tunambana bwana waliotuleta waliosema wanataka watudhamini wako wapi? Ikaonekana pale jamaa hana nani. Ndio nimepata changamoto hapo hapo kwamba kumbe kutembea nako ni muhimu. Tulivyouzwa pale jamaa ikabidi tuishtaki, tukashtaki kesi yenyewe kwa sababu tulikuwa hatuna ushahidi, tulichukuliana bila maandishi. Kwa hiyo ikaonekana sisi tusaidiwe tu na serikali. Serikali ikatusaidia nauli, tukarejeshwa nyumbani. Tuliporejeshwa nyumbani Makambako. Kwa hiyo sasa hizi nimejianza mwenyewe, ndio nimekuja sasa Dar es Salaam. Na nimejua kusema kumbe muziki ni mali. Nimekuja Dar es Salaam, nimefikia guest pale pale Kigogo Mbuyuni, napiga muziki wangu mitaani, na watu wananikubali, napata hela ya kula. Kwa hiyo nimefika pale baada ya kuona kipindi na kifukuzia kipindi cha Wavumi Wamo, nikaamua kuja nifike hapa
Wewe umesema una familia, umeiacha wapi?
Makambako.
Makambako. Sasa umekuja na familia yako au umeiacha huko?
Nimeiacha huko.
Sasa huko familia inaangaliwa na nani?
Familia naitunza kwa sababu simu zipo, tunawasiliana, hakuna matumizi, najua nifanyeje, natuma hela kama kawaida. Na sina muda mrefu hapa saizi, nina wiki moja toka nilipofika, maana niliambiwa kwanza nilikuja Alhamisi, nikaambiwa nije Jumanne ambayo ndio leo. Kwa hiyo ina maana ili wiki naweza nikalimaliza hapa hapa, nikaondoka nikarudi zangu Makambako.
Kwa hiyo ulikuja Dar es Salaam kufanya nini sasa?
Hapa nilikuja, lengo langu nitaka nije nikuze kipaji changu, nije hadi ya ITV hapa.
Kwa hiyo baada ya ITV unarudi tena.
Ndio narudi Makambako.
Kwa hiyo safari yako ilikuwa unataka kuja ITV.
Ndio nije ITV nitangaze kwenye kipindi Hawavumi Wamo. Ndio.
Usha record wewe na video yote?
Hapana, sijarekodi studio yoyote, sijaenda. Na ndio mara yangu ya kwanza Nina kasingo ambako kapo bado anakatengeneza jamaa.
Single umeitengeneza ina gita au ya kawaida?
Ina gita. Nimepiga gita, nimeimba, jamaa anaitengeneza, nimerekodi kwa Super Record pale.
Hii gita lako unavyotembea mitaani unapiga nyimbo za kwako au unapiga hata za kopi za watu wengine?
Hapana, napiga za kwangu za asili.
Kwa hiyo unapiga nyimbo za kwako tu.
Ndio.
Hupigi nyimbo zingine, sijui Georgina, sijui zina makosa, sijui nini, sijui upigi.
Hapana, sipigi, ila anajua anategemea kwamba hapo baadaye nitapiga, kwa sababu nimeona waliokuwa wanakopi kopi nyimbo madhara aliyowakuta. Kwa hiyo sijaweka mazoea kukopi nyimbo ya mtu kwamba naweza nikaua kipaji changu, maana unaweza ikakujenga ukakuta unapiga Georgina Georgina, mwisho wa siku unaingia studio na rekodi, inakuwa nyimbo ya mtu, inakuwa tatizo.
Sawa sawa, mzee wa Makete. Mtazamaji wa ITV, huyu ni mzee wa Makete bwana. Makete Band anakuambia yeye anapiga nyimbo za kwake. Mambo haya ya kupiga, unapiga Georgina Georgina, mwisho inakunogea ukarekodi, unastukia umeingia kwenye matatizo na watu. Una biashara kule umesema, kwa hiyo muziki wewe ni toleo, watu wasema plan B. Kama itakutoa itakutoa, isipokutoa biashara zako unazo na unafanya biashara zako mwenyewe.
Ndio. Ndio, na
Hapa umekuja kuonyesha kipaji chako au umekuja kuongea?
nimekuja kuonyesha kipaji changu nilicho nacho.
Aya, tupe gita.
Asante. Naenda kuimba nyimbo inaitwa Safari ya Maisha. Sio mwingine ni kidume cha Makete Bendi. Nimetokea pale mkoani Njombe. Wera wera mama, wera wera. Wera wera baba, wera wera. Maisha baba ni safari yo. Maisha baba ni safari yo. Kuna kupata, kuna kukosa. Kuna kupata, kuna kukosa. Maisha baba ndivyo yalivyo. Maisha baba ndivyo yalivyo. Ah, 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 ah. Nimezaliwa mwanaume mimi, kuhangaika ni kawaida. Nimezaliwa mwanaume mimi, shida kwangu baba kawaida. Arusha baba najirusha, Dodoma mimi siyo mbunge, Dar es Salaam ni ya wajanja. Nimekuja baba kipindi chetu, hawavumi hao wapo we, na sisi tupo hawavumi mwa, na sisi tupo hawavumi mwa. Ah, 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 ah.
Mzee wa Makete. Nimekukubali, nimekukubali. Hivi gitaa hili ukipewa gitaa lile la umeme la kwenye bendi unapiga?
Ndio napiga vizuri, maana ili natumia nguvu, lakini lile la kutonosha kutonosha, kwa hiyo
Hala. Hili unatumia nguvu, lile hutumii nguvu.
natumia nguvu.
Sawa sawa. Na wewe umesema unapiga gita vile vile.
Ya gitaa.
Ulijifunzia wapi gita?
Gitaa kuna mshikaji wangu hivyo kanisani alikuwa ananifundisha.
Gitaa gani?
Rhythm. Ningepiga ili nimelipenda sana, lakini kwa jinsi alivyoliseti huyu ameseti kwenye ngoma za asili. Kwa hiyo ina maana tukianza kulipangua tena tutamharibia nani yake.
Kwa hiyo ili kumbe unaweza kuliseti kwa ngoma za asili, unaweza kuliseti ikawa
Ndio kawaida. Ndio.
mmenifundisha somo bwana.
Ni kweli.
Wewe umekaa muda mrefu kwenye muziki mpaka sasa hivi.
Si muda mrefu sana.
Kuna mwanamuziki ambaye anakuvutia?
Yaani mara ya kwanza kama nilivyoongea nilikuwa na wakubali hao, yaani wasanii wenzangu ambao ni wadogo, kwa sababu hao ndio wamenishawishi kuingia kwenye game. Baadaye siku zilivyozidi kwenda nikajikuta na mkubali nani Peter Msechu, kwa sababu mimi na Peter Msechu nyumbani kabisa ni yani majirani, tunakaa mtaa mmoja.
Unamkubali kwa muziki au unamkubali kwa sababu jirani mnakaa mtaa mmoja?
Ya kwa mzee vyote, kwa sababu ni karibu afu ni majirani, mwisho wa siku tena ni msanii mkubwa.
Kwa hiyo nikajikuta nashawishika kumpenda, kumkubali, au sio? Hasa na
Peter Msechu msanii mkubwa, anakujua wewe uso kwa macho.
yani msanii mkubwa ananijua, lakini
Ushakwenda hata siku moja kumwambia bwana brother, mimi naimba na nimekwamia hapa?
yani mimi nimemfuata mara ya kwanza kabisa alivyokuwa ametoka Kenya kule kwenye Tusker Project. Nikamfuata, tukakutana nyumbani kwao, tukazungumza, nikapiga gitaa, akapenda, akapiga, tukawa tunaimba kwa pamoja. Lakini yani kipindi kile saa alikuwa ni star, lakini alikuwa sio kama alivyo kwa sasa hivi. Kipindi kile alivyoenda Tusker alikuwa ni mkubwa sawa, lakini alivyotoka akawa mkubwa zaidi. Unaona, tukawa tunazungumza, akaniambia mwanangu, kwa huku Kigoma sio rahisi kutoka kimziki, utaimba lakini utachelewa. Basi nikamwambia hamna tatizo, mimi nitakuja Dar es Salaam. Nikaja, na kusema kweli nilivyokuja Dar es Salaam sikumtegemea, nilikuja mimi kama mimi. Sema nilimpigia simu nikamwambia bro, mimi nakuja town. Au sio, nikajipanga nikaja town. Ni kusema kweli kwanza namshukuru Mungu sababu wengi wanasema bwana ukienda Dar es Salaam nini sijui utahangaika sijui ilikuwaje. Mimi nilijitengenezea mazingira kabla sijaja, japokuwa nilikuwa sijawahi kufika. Kwa hiyo nilipofika fresh nikakaa, nilipofika sikumpigia simu. Nikakaa, lakini kwenye uimbaji wangu kuna studio ambayo nilikuwa naikubali ambayo ni Fish Club kwa Lama. Na maana nilikuwa na ndoto za kutoka kimziki, lakini pia nikawa na ndoto za kurekodi studio kubwa ambayo sio hizi local studio tunazozizoea za chini chini hizi, kwa sababu sometimes inakuwa unaimba wimbo mzuri lakini hauna kiwango. Nikamfuata Lama Fish Club pale Kariakoo. Nikamfuata, nikamzungumza naye, nikaenda na gitaa mimi na garatoni kama hiyo, sema lenyewe la umeme. Ningekuja nao sema limekatika waya. Nikaenda pale na garatoni langu pale, tukazungumza, nikamwambia brother, mimi yule nilikuwa nakutumia message kwenye mtandao, kwenye Facebook, nimekuja sasa hivi. Akaniambia umejipanga vipi? Kurekodi sio bure, ni hela, ni 500,000. Aliniambia 500,000 kurekodi unayo? Nikamwambia brother sina. Nikampa historia yangu, nikamwambia brother, mimi nakukubali na ndoto zangu ni kuja kurekodi kwenye studio yako, naomba nisaidie. Akaniambia nenda alafu tarudi. Nikaondoka nikakaa wiki nikarudi. Nilivyorudi akaniambia niimbie. Mara kwanza nilivyokutana naye sikuimba kabisa hata kidogo. Akaniambia wewe nenda tu. Aliona kama wazinguaji, unajua wasanii tulivyo Bongo Flava. Nikarudi, nilivyorudi akaona kweli ni nani. Akaniambia una ndoto za kurekodi kwangu? Nikamwambia yeye ana ndoto za kurekodi kwangu. Basi njoo. Nikaingia studio pale, akaniambia niimbe, nikaimba wimbo akaupenda sana. Unaitwa Siwezi, japokuwa sijaufanyia video, au sio? Wimbo unaitwa sio Siwezi, Nisamee. Unaitwa Nisamee. Akanirekodia pale ukakamilika, akaniambia basi mdogo wangu kazi kwako, ningekuwa kama kipindi cha nyuma na wasimamia wasanii ningekusaidia. Lakini sasa hivi ngoma hiyo hapo nafikiri umetimiza ndoto zako. Nikamwambia brother nashukuru. Yaani hela, nakumbuka hela niliyotoa ni hela ya kununua CD. Ile CD empty. Lakini hata mia kipande, yani kulikodi 500,000 ukipunguziwa 300,000.
Kwa hiyo wimbo huo upo tu, hujapeleka kwenye radio wala nini?
Ule wimbo niliweka kwenye, nilimtumia DJ Choka akaweka kwenye blog yake, mpaka sasa hivi ukiingia unaukuta, lakini sijaufanyia promo ya aina yoyote. Unaona, nikakaa, unajua wasanii wa Bongo Flava, wasanii wadogo, unajua niseme tunapata hasara sana, kwa sababu unaweza ukawa na nyimbo nyingi nzuri, lakini mziki unavyozidi kubadilika zile nyimbo unaziona mbaya. Kwa hiyo unazidi kutunga tu, unatunga unajaza madaftari.
Hebu tuimbie huo wimbo ulikuwa lama.
Miaka mingi imepita, bado mimi sijakuona, mawazo yamenitawala, nashindwa hata kulala. Kumbuka ulipondoka, ulikuwa umekasirika, uliniacha njia panda, tunda langu lipokwenda. Kumbuka harusi yetu ilivyokuwa imependeza, wazazi wametuzunguka, watoto wanashangilia. Nikikumbuka naumia, nashindwa hata kuongea, muda mwingine nanuna, nashindwa hata kusema. Oh, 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 nisamee, oh no no, nisamee, oh yeah, nisamee. Tuwe kama enzi zile, ahadi zote mpenzi zilibaki kanisani. Pete yangu ya upendo sijui kama unayo, namba yangu ni ile ile, jaribu upige simu unijulishe mpenzi, kipi kilichokusibu. Kuwa na moyo wa subira, Lineti ameimba, kumbuka hasira hasara, Peter Msechu ameimba. Rudi nyumbani wewe, rudi nyumbani baby, Rudi nyumbani mpenzi, tuishi kama zamani. Kosa langu ni lipi? Mbona mimi silijui? Kosa langu ni lipi? Mbona mimi silitambui? Oh oh oh, same, oh no no, same, oh yeah, nisame, tuwe kama enzi zile. Unaona? Unaenda hivyo sio?
Mtazamaji au jamaa anajua kuimba kwa sababu hiyo no, same watu hawawezi.
Yeah.
Watu wamezoea wakipanda wamepanda tu kama vile anapanda mnazi, na akishuka anashuka moja kwa moja kama vile ameporomoka kwenye gorofa.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, na sasa
Wewe ni mwimbaji mzuri, hata watazamaji ni mashahidi, watakubaliana na mimi kwamba kweli wewe ni mwimbaji mzuri na una uwezo mkubwa sana. Pambana tu, na umetoka hapa leo watu wanakuona.
ya ni kweli sana, ni kweli ya.
Nafikiri watu walikuwa hawajakuona, watu wanakuona.
Yani ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wimbo wako, sauti yako, uwezo wako wa kuimba, unaweza kuimba hata kwenye bendi.
I say, yani naimba popote, na kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye bendi, lakini unajua bendi ni yani bendi nafundisha, yani bendi ni sawa na kwaya.
Mtu ambaye unaweza kuimba kwenye bendi.
Ukiwa kwaya, kwenye kwaya, ukiwa kwenye bendi, yani unakuwa mwimbaji mzuri. Kwa hiyo nilivyotoka nyumbani, na maana masuala ya bendi sikujihusisha nayo kwa sababu nilianza maisha mapya, au sio? Nyumbani kule nilikuwa naishi, nakula, nalala bure, spa, silipii kodi. Lakini nilivyofika huko nikajikuta masuala ya bendi kidogo nayaweka pembeni ili niangalie maisha yangu pia, au sio? Ya, kwa hiyo nikaendelea hivyo, ya ndio ikawa hivyo
Mzee wa Makete,
Naam.
sasa.
hapa tumeongea mambo mengi. Kuna kipande hapa sehemu inaitwa Funguka na Hawavumi Lakini Wamo, Funguka na ITV.
Ndio.
Unazungumza kile kitu ambacho kimekuleta. Hebu tupigie gita kidogo na kuimba kidogo, afu ufunguke kile unachotaka kuongea.
Naenda kuimba nyimbo ya mchepuko sio diri. Mchepuko baba ni mbaya, mchepuko baba utakuponza, mchepuko baba ni hatari, utapata baba ukimwi we, utapata baba ukimwi we, ukimwi baba ni hatari we, ukimwi baba unaua we, ukimwi baba unapoteza ndugu zetu baba wamekwenda, sababu kubwa ni mchepuko.
Hey!
Mchepuko baba ni noma, mchepuko baba ni noma. Ma a ma a a a a a a a.
Hey. Aya. Ujumbe mzito, ujumbe unaotakiwa kwa zama hizi za sasa hivi. Sasa umekuja, umetoka Makete, umekuja hapa, kitu gani ambacho ulikuwa unataka kuwaambia Watanzania wenzako? Funguka, ongea kile ambacho unakitaka.
Watanzania, nimefika mahala hapa, najua kipaji ni kazi kwa msanii yoyote mwenye kipaji, ni sanaa, ni kazi, ni kazi kwa ajili ya maisha yako. Tunajua maana ya kazi maana yake nini. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, ndugu watazamaji, ndugu zangu wote mnayenisikia na mnayeniona mpaka sasa hivi, naomba mtambue kwamba mimi ni msanii ambaye nitaka kuonyesha kipaji, kuiwakilisha Makete au kuwakilisha Tanzania nzima. Utamaduni wetu upo, utamaduni lazima uwepo, hatuwezi kupoteza sanaa ambazo zipo. Mtazamaji, malengo yangu kiutamaduni naiwakilisha sanaa yangu. Ombi langu, naomba mdhamini yeyote ambaye anakuta nina uwezo, amenitazama kwa mtazamo wake kwamba naweza, basi naomba siwe na wasiwasi, niwe pamoja na yeye, nifanye naye kazi. Kama ni mkataba ni nini, basi naingia mkataba, tuna rekodi, tufanyeje ili sanaa iendelee kusonga mbele.
Hapa kunajua kuna wakinga wengi sana na wana pesa. Hebu waomba msaada kikinga kwanza.
Mwewahenga ndiko wadowa pakalia ko hapo pada salama hapa pambeja pamakambako panzombe ndiko wadowa mwevoni ndipo mukomboleka nandi One nene Ponera Sanga, nene Mwalusambo, nene Tavija, kwilevelo panyamwiko. Ndikubadoba siwewo sitso. Ndidoba musaidire. One ndili mwana sana, lakini uwezo na ndili nawo. Ndili na uwezo wa kuimba. Ndidoba sitso munange. Isaitendele pa Dar es Salaam hapa, nditsile pa ITV ili ndiye tangaze ili mumanye. Ma mwitakera siku tukwakana mumitaa na muwezo kumanya, erero mumanyire.
Sawa sawa.
Mwalimu Sitso.
Nimekuelewa hapo. Umesema umekuja ITV ili watu wakuone kwa sababu kila siku unazunguka kwenye mitaa, eh?
Ndio.
Sawa sawa. Na mimi najua Kikinga. Mimi bwana nimefurahi sana na nashukuru sana kwa kuja, na hata mimi nikuombee jamani, huyu mtu anadumisha utamaduni wetu wa Kitanzania. Yeye hapigi nyimbo zingine zote zaidi ya za Kitanzania, za makabila ya kwetu Tanzania. Tumsaidie huyu mtu, tumtoe hapa alipo na tumpeleke kule anapotaka kwenda. Mzee mzima, nafikiri na wewe nimekuuliza maswali mengi, lakini kuna kitu ambacho umekuja unataka kuongea na Watanzania.
Naam, naam.
Hii ndio sehemu yako.
Ni kweli, ni kweli.
Ukitoka hapo usije ukashika kichwa. Aya.
Nimesahau.
Kwa hiyo hii ni sehemu yako.
Ni kweli.
Hakuna lawama na hakuna majuto. Funguka sasa.
Kwanza kabisa kabla yote na washukuru na nawapongeza pia watu wanaoendelea kusapoti mziki wetu wa kizazi kipya. Ya, tunakuja kwenye kilichonileta sasa. Mimi kilichonileta pointi kubwa kabisa na nahitaji manager, nahitaji mtu wa kunisapoti, na endapo akipatikana sidhani kama atajutia uamuzi wake, kwa sababu mimi nipo vizuri na nafikiri tutasaidiana majukumu, kwa sababu mimi ni msanii sawa, hunijui, lakini mimi napoishi Temeke wananifahamu, sehemu nilizokaa wananifahamu, labda Watanzania labda wote kwa ujumla, nje ya nchi, wapi, Dar es Salaam kubwa, wengine baadhi wananifahamu, lakini mimi nauelewa mziki. Mziki sijaanza leo, kwa hiyo nauelewa sana na mziki. Sio kwamba naanza labda bwana huu utakuwa mzigo. Mimi sio mzigo, sababu nafahamu. Nahitaji support yenu, na wewe unayenitazama usimtegeshee mwenzio kwamba labda Fella atamsaidia bwana au Babu Tale. Hapana, hata wewe unaweza pia kuwa Babu Tale au Fella ukanisaidia. Sawa, ndio hivyo mzee.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana. Na uhakika watu wamekuona hapa, ni nafasi yako nzuri ya kutoka.
Aisee, nashukuru sana. Ni kweli.
Unajua kuonekana hakuhitaji muda mwingi.
Ni kweli, ni kweli.
Unaweza kuonekana kwa dakika moja. Watu wanakuambia dakika moja ya kuonekana unatakiwa uitumie. Si umeona dogo ile Chris Modo alikuja hapa hapa hapo ulipokaa wewe, aliongea na akasaidiwa.
Yeah, Chris Modo. Yeah. Sawa sawa.
Sasa hivi naye anatembea kwenye gari.
Basi jamani, saidieni jamani. Miaka ya kuanzia 2005 mpaka sasa hivi nipo kwenye game jamani, nioneeni huruma na mimi niwe star nitoke.
Labda ndio wakati wako sasa.
Yeah. Huwezi jua.
Mimi nakushukuru sana mzee wa Makete Bendi.
Aisee, nashukuru sana bro.
Naam baba.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Watu wa Makete wamekuona, Wakinga wamezungumza Kikinga, watu watakuwa wamekuona vizuri.
Asante, asante, asante.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Naitwa Rajab Zomboko. Hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Ila nakusihi kitu kimoja, usiondoke, kwani ITV ina vipindi vingi na bora kabisa, kwani ITV ni habari ya dunia.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.